Na utapokea baraka za Mungu leo. Na utashuhudia baraka za Mungu leo. Bwana tusaidie. Unafanya kazi ama mna vocha nunua. Nisaidie maiki nyingine pale. Neema yako, kile ulichopanga wapate, shughulika nao mwenyewe, sio mimi tena. Ndani ya wiki nzima nashughulika na hili jambo. Ninatamani kumwona Mungu kwa viwango vingine vya hali ya juu, ya hali ya juu sana. Na kama utabeba ibada hizi kwa mazoea fulani, Mungu hajawahi kuzoeleka. Mungu hajawahi kuzoeleka. Hakuna jambo Mabijiri nitalifanya bila kuwa na kusudi maalum. Yaani sitarajii wiki ya jana ndiyo iwe ya leo. Na anapokuja Mungu lazima amebeba majibu ya mtu. Kwa atakwambia shughulika na huyu, shughulika na huyu, anza na huyu, kiki inaanza na huyu, ili Mungu alitukuze jina lake katikati ya ulimwengu. Simu hazikupokelewa. Karibu Ezra. Nauma sana. Sana kuliko nafikiri.
Mithali 8:18 nitasoma kwa jina la Yesu.
Shusha kidogo maiki.
Aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi.
Methali
10 mstari wa 8.
mstari wa 8.
Aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka.
Unaona, anasema
Baraka humkalia mwenye haki kichwani.
kwa sababu
Baraka humkalia mwenye haki kichwani.
kwa jambo hili
Baraka
baraka zangu
humkalia mwenye haki kichwani.
humkalia mwenye
Haki kichwani.
haki wapi?
Kichwani.
Kichwani.
Bali jeuri
Bali mwenye jeuri
hufunika
hufunikwa kinywa chake.
kinywa chake mtu mwovu.
Wapi?
Bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu.
Unaona? Anasema kwa sababu baraka zangu zitamkalia mwenye haki wapi? Kichwani mwake. Kwa sababu mwenye jeuri atafumbwa nini? Kinywa. Mwenye majigambo atafunikwa kinywa. Mwenye dharau atafunikwa kinywa. Tutaona, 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 tutaona mwaka huu ni kweli. Lakini baraka za Mungu anasema zinapokuja zitakukalia kichwani pako. Ile neema ya Mungu itakuwa kichwani mwako. Bali wenye jeuri, wanaokufanyia jeuri leo lazima tutafunga vinywa vyao, na watafunga jeuri zao. Waliosema utaenda utaenda, waliosema kuna kuolewa watafunga vinywa vyao na watashuhudia kwa jina la Yesu Kristo. Anajifanya, anajifanya, sio anajifanya, kwa sababu baraka Mungu ameshaziweka, lazima zithibitike. Waliosarau watafunga vinywa vyao kwa jina Baba, katika jina la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai, wanaonifanyia jeuri kuanzia leo nafunga vinywa vyao, nafunga nguvu zao kwa jina la Yesu, funga vinywa vyao.
Kuanzia leo funga vinywa vyao, funga nguvu zao kwa jina la Yesu Kristo. Baba mfalme wa amani, ni wewe Bwana unayetenda. Tazama mfalme wa amani, wanaotenda kwa hila, Mungu
Piga hizo roho,
Zao maagano yote wanayotamka juu yangu kwa jeuri, Mungu nayasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Waliokukejeli tunafunga vinywa vyao, waliosema utainuka tunafunga vinywa vyao, walioroga watapigwa wao, waliozuia wakaachia njia kwa ajili yako, waliofunga wakafungwa kwa jina la Yesu Kristo. Mwisho naanza kutembea, mimi ni mbarikiwa Bwana, nimebarikiwa, hakika nimebarikiwa, maisha yangu yamebarikiwa, familia imebarikiwa, uzao wa tumbo langu umebarikiwa, maisha yamebarikiwa, hakuna majuto kwao. Waliosema haiwezekani, lazima itawezekana. Vinywa vyao vikafungwe, siaka zao zikafungwe, sarau zao zikafungwe, jeuri yao ikafungwe kwa jina. Taona kama natoboa, mimi natoboa, maana sio mimi, aliye ndani yangu atanifanya nitoboe, na ndo atatoboa bila pita kwa jina la Yesu. Aliyeroga hapa ataroga kwao, mimi natoka kwa jina la Yesu, na uchawi wao na maneno yao hayana nguvu kwa jina la Yesu. Pokea baraka kwa jina la Yesu Kristo. Si waliniambia sitazaa, waliniambia nani kakwambia? Mama aliniambia ataniona. Hesh. Hesh. Na mabijia aliniambia wewe mjinga, kaburi lako linakuja hapa. Kaburi langu liko wapi? Nikamwambia haya. Taona sasa. Haki Mungu niwe sio mimi niliambia Dar es Salaam kwamba hautakufa. Utaishi. Mpaka nimesahau na nilipoambiwa nitalala. Mbaya zaidi walilala kizazi. Kililala kizazi changu mwenyewe cha tumbo la mama yangu. Kikaziba lile gepo. Haleluya. Akasema ka wewe jamaa, mimi nilijua kesho kuna kuja hapa. Kila zamani kwa kalipiga kengele washana, siku hizi sumu. Zamani ilikuwa nini? Nasikia ngo. Na yuko kwa anagonga. Ngo. Ambiro sikasia ui leo mshiba. Subutu ikigongwa ziba gepulango. Ikigongwa ziba gepulango. Ikigongwa ziba. Maana Bwana amenibariki, lazima alitukuze jina lake. Sawa sawa na neno lake. Haleluya. Baraka zinawakalia wenye haki tu. Nenda kaibe kama baraka zitakukalia. Na baraka Mungu haina pesa, ila una utukufu wa Bwana. Sasa kama unalazimisha iwe na pesa, imekula kwako. Haleluya. Haleluya. Nipe pesa usinipe kwenda zako. Aliyeniinua ndo atanibariki. Si nimesema mabijiji mtanifanyaje? Shika basi. Nimechoka sana. Umebarikiwa kweli? Yaani mtu anaweza kamili. Kupima homa na mkono. Haleluya. Anasema, hebu fikiri vizuri. Liangalie neno hili vizuri tena na nukta zake. Anasemaje? Hata umekaa tu.
Baraka humkalia mwenye haki kichwani.
Hebu sema kwa sababu.
Kwa sababu baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri, mwenye jeuri hufunika kinywa chake.
Mwenye
Mtu mwovu, mwovu.
mtu asema, Mungu humfunika kinywa kwa sababu ya roho ya nini? Ya uovu. Ya uovu. Umebeba kichwa hivi. Umebeba dumu. Dumu la maji. Si ndio? Hivi nina uhakika kwenda kunywa maji, si nimebeba maji kichwa. Yaani baraka zinamkalia. Yaani wewe ulale usilale, zimefanya nini? Zimekalia. Cha msingi hapo wewe ni kutoa Kama ni baraka ya kazi imekuja na haina majuto. Kama kuna majuto, hebu rudi nyuma, basi chunguza safari ya wokovu wako, kwa sababu baraka za Mungu zinawakalia watakatifu. Hiyo vifungo alivyosema tukatilie mbali vifungo vyote. Unaombaje umelegea hivyo? Kwa hiyo umeridhika na mateso mpaka umeyasajili. Huu ni ugonjwa wangu. Ugonjwa wako Mungu hana ugonjwa. Kana ugonjwa wako. Na mimi usije kwangu kwa sababu una ugonjwa wako. Kwa sababu una ugonjwa. Haisemi.